Kweli kweli kweli.
Isitoshe, habari tulizonazo pia ni kutokana na habari njema kutoka Marekani ambako msanii kutoka Afrika Kusini TYLA ameandika historia tena kwenye tuzo kubwa za kimataifa. Katika usiku wa kuamkia leo, TYLA ameibuka mshindi wa Best Afrobeat kwenye tuzo ya MTV mwaka 2025 kupitia wimbo wake wa maarufu wa Push to Start. Hii ni mara ya pili pia mfululizo kwa TYLA kushinda tuzo hiyo baada ya kutoa tuzo hiyo pia mwaka jana kupitia kibao chake kilichotikisa dunia Aurora. Katika kinyang'anyiro hicho cha Best Afrobeat, TYLA aliwashinda wakali kutoka Afrika akiwemo Asake, Burna Boy, Rema, Tems na Wizkid kutoka Nigeria pamoja na Moliy kutoka Ghana. Kun TYLA ameendelea kuonyesha ubora wake katika muziki wa kimataifa akipeperusha vyema bendera ya Afrika Kusini na bendera la Afrika kwa ujumla. Hongera sana TYLA kwa ushindi huu mkubwa. Kwa sasa tusikilize kidogo Push to Start, wimbo uliomletea ushindi huo mkubwa. E bana, toa maoni yako. Unafikiri TYLA mwelekeo wake unaelekea vipi, na huyu dada anajipangaje, na huko mbele ni mafanikio gani ambayo unayomuona kama vile maono yako? Usikose kusubscribe, kucomment na kushare bana, ili wengine wapate mambo yaliyokuwa mapya kutoka MWK TV.
Kweli kweli kweli.
Siwezi nikakuacha hivyo pia bana, kuna habari pia kuhusu msanii maarufu kutoka Burundi SAT-B ambaye amefunguka kuhusu kolabo yake na msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania IBRAAH. Jamaa kupitia ujumbe wake aliouweka kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, SAT-B ameweka wazi kuwa tangu aanze kufanya kolabo, IBRAAH ndiye msanii wa kwanza aliyeimba naye pamoja. Alisimama naye kidete kwa 100% kabisa katika kolabo hiyo ambayo SAT-B alieleza katika mitandao hiyo ya kijamii akionyesha ukweli wa mambo. Lakini sio hilo tu, SAT-B pia ametoa kauli nzito kwa watu wanaoeneza taarifa za uongo kuhusu uhusiano wao, akisema kwamba taarifa zingine zinazozungumzwa ni si sahihi, ni porojo tu, shemeji yetu msimchafue jina, jinsi alikuwa akionyesha wale ambao wanakuwa wakizungumzia IBRAAH tofauti. Kauli hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti na mashabiki wake, wengi wakisifu mshikamano wa wasanii wa Afrika Mashariki. Sasa kuhusiana na wewe unasemaje? Je, umeitazama kolabo ya SAT-B na IBRAAH? Tuma maoni yako sasa ili kuelewa nini unachokifuatilia na nini unachokipenda na wapi parekebishwe na wapi paongezwe. Msaada wako na maoni yako na support yako ndio kitu muhimu zaidi katika sanaa ya Burundi, au sio? Na hacha nimalizie na hili bana kuhusiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba kuna taarifa mpya kuhusu urembo na mashindano ya kimataifa. Deborah Njema ambaye wiki iliyopita alitangazwa mshindi wa taji la Miss Universe ya DRC Congo mwaka 2025 ameondolewa rasmi taji hilo. Kwa mujibu wa tamko rasmi la kamati ya Miss Universe DRC Congo lilitolewa Septemba 2, Deborah alikataa kusaini mkataba wa kimataifa unaoambatana na mashindano hayo. Mkataba huo ni wa lazima kwa washindi wote wanaotarajiwa kushinda mashindano ya ngazi ya dunia. Deborah Njema hatakiwi kabisa tena kujitambulisha kama Miss Universe DRC wala kutumia taji hilo kwa namna yoyote ile. Ilisema hivyo taarifa ambayo ilitolewa kutoka DRC Congo. Sababu kuu ni kwamba Deborah alisema kuwa mkataba huo hauendani na msimamo wake na ya kimaisha, hivyo hawezi kusaini mkataba huo. Ulikuwa tofauti kidogo na misimamo yake ya kimaisha. Kwa sasa kamati imeanza mchakato wa kuteua mwakilishi mpya kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Tunasubiri kuona nani atakayepewa heshima hiyo. Endelea kufuata taarifa zetu hapa. Ukweli ndio huu, na hii ni MWK TV. Mimi ni Tespito, mtoto wa Mama Isaac, la kwangu jina.
Kweli kweli kweli.